Tulisema ni vizuri sasa tukae tuambiane kinagaubaga ili kila mtu aweze kukaa kwenye nafasi yake akijua kwamba anafanya ile kazi kwa sababu ameteuliwa, lakini aitendee haki nchi yake kwa majukumu ambayo amekasimiwa. Lakini tukiangalia sasa swala zima la uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, tunasema uratibu wa mashirika umejengeka katika uwazi na uwajibikaji. Uwazi kwa nani na uwajibikaji kwa nani ni vitu ambavyo inabidi tujiulize. Tunapoongelea swala zima la uwazi, tunaangalia haya mashirika yote yale wanayoyafanya, sisi ambao tumeyasajili lazima tufahamu wanafanya nini. Inawezekana kabisa ukasema mbona mashirika ni voluntary tu, yanaingia nchini, yanatuletea hela, yanatuchimbia visima, yanatufanyia misaada, lakini serikali iliona umuhimu wa kuyaratibu na sisi tumekasimiwa hayo majukumu. Lakini msisitizo nataka kuweka hapa ni kwamba sisi tumekasimiwa hayo majukumu kisheria. Hatukupewa tu barua ambayo imetoka popote. Serikali imetunga kanuni 687 ikasema kanuni hii kanuni kuna haki na wajibu wa wasajili wasaidizi, very specific, haki na wajibu wa